Tafutia ujiko. Yani visifa sifa. Yani ili tu uonekane na wewe umesema kwamba alikuwa mkali bungeni. Lakini ukali wake 97.6. Ndio mwisho wake. Vipi fulani? Yani ulikuwa mkali, tunakuona kabisa kwa sababu sisi tunawaona. Na hata ukiniuliza baadaye nitakwambia huyu alikuwa mkali, ndio ipite. Huyu hapa naye alikuwa mkali kwenye hoja fulani, lakini alipoulizwa akasema ndio.
Mitano tano.
Na huyu naye nao wengi ambao walikuwa wakali kweli kweli.
Unajua nilipokuwa kule kusini nilikukumbuka jaji.
Mzee mwenzio.
Nilimkumbuka jaji kwa sababu wabunge kule wanajadili sana magonjwa yasiyoambukiza. Ini sijui nini nini. Wanasahau kabisa ugonjwa wa kisukari. Niliuliza kule kijijini, hivi hapa kuna mtu amewahi kuumwa ini hapa? Hamna. Kisukari chungu nzima wako pale. Kijiji chetu sisi hapa wagonjwa wa kisukari. Tena mwingine ndugu yangu mimi yuko kijijini, wako wagonjwa wa kisukari kule. Lakini habari ya kisukari ni janga la kitaifa lile, lakini wabunge mwao kusikia wanazungumzia, hawazungumzii chochote kuhusu kisukari.
Mwenyekiti, mimi licha ya kusononeshwa na kodi mpya za pikipiki na sukari kwa sababu Mimi binafsi sukari hata jeje hapa kuna siku moja jana nilikukumbuka na mimi niseme kama nani, kama mzee mwenzio.
Sukari safi, hamna shida.
Ulikuwa unaongea off mic ukasema kwa sisi tuliokulia vijijini
Jamani, niulizieni na yule binti wa kule naye nikumbuka nipate nani angalau.
Eti na ulimkumbuka.
alikumbuka he. Ulikuwa unazungumza pale newsroom ukasema jamani,
Alikutaja jana.
ukasema jamani, watu waliokulia kijijini ama watu wanaoishi kijijini wanajua umuhimu wa nini?
Bamia.
Wa sukari. Kwa hivyo mimi katika vitu ambavyo vimenisononesha pia hii kodi mpya ya sukari. Alafu tulitaja pia kundi la pikipiki. BODABODA ni watu ambao wanajitafuta. Unajua kuna kazi, siwezi kuweka lugha ngumu kama zilizowahi kutokea siku za nyuma, lakini kuna kazi tu ukiwa unazifanya, yaani mtu anaona kabisa kwamba hali yako hata kama ulikuwa umesoma umefanyia, anakuona kabisa kwamba wewe ni mtu ambao unafanya nini?
Yaani unataka kumaanisha ile kwamba BODABODA ni kazi ya laana alosema na ile au?
Unajitafuta, una struggle. No, wewe usiniwekee maneno ushindwe. Yaani kuna kazi ukiwa tu unafanya, yaani mtu tu anajua kabisa kwamba maskini ya Mungu unafanya nini? Unajitafuta. Endelea tu kujichekesha huko chini, tutaongea baadaye. Unajitafuta. Sasa tena anakwenda kuongezea kodi, kiukweli da nimelia sana. Sasa nikaja nikalia zaidi mwenyekiti. Nikaja nikalia zaidi. Jamani, hiki kinachopigiwa kelele na Master Stambuli na Jaji Manyota na watu wengine kwamba mafuta ndo wanafanya kila kitu kinapanda, ina maana wabunge wetu hawasikii, hawaoni, hawaelewi au basi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba pengine itatekelezeka, lakini ndio hivyo kwa masononeko, kama mtu anaumwa sikio ama anaumwa jino, tutafanyaje? Yeah.
Mwenyekiti, ngoja mwenyekiti.
Acheni kunywa chai.
Mimi kuna wakati, ngoja niwaambie vijana wangu. Naona wewe pikipiki umekasirishwa na wewe pikipiki.
Sana, yani nimelia vibaya mno.
Na wewe mwenyekiti pikipiki kodi yake haijakukasirisha.
Pikipiki sawa, lakini sukari hamna shida.
Mimi nasema kwenye hoja hizo mbili. Chai kwanza sio lazima.
Sio lazima.
Mimi ukiniuliza nimekunywa mara mwisho chai lini, sikumbuki.
Kweli kabisa.
Wewe una vitu vyako unapigaga asubuhi, ndio maana chai sio lazima.
Sikumbuki. Watajaji wanaonitazama kama
Mimi na miaka 6
Umeona?
nimepiga vitu asubuhi.
sijanywa hata chai yenyewe, miaka
Asante.
Na mwisho wa
6.
Umenikataa.
siku mwenyekiti, hata BODABODA.
Ndio.
BODABODA sisemi niko upande wao, wanapaswa kulipa kodi. Tena hiyo hiyo waliopangiwa ni ndogo. Wanapaswa wapigwe kodi nyingi sana.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu wanaingiza fedha.
Nyingi.
Isipokuwa fedha zao wanajisikia fahari kutoa fedha kwenda kwa majizi badala ya kuingiza serikalini.
Wewe na wewe pia.
DALADALA hawa kodi wanaolipishwa ni ndogo kuliko wanaowapa majizi hawa matrafiki hawa njiani hawa, nyingi sana kwa siku. Kila DALADALA ukishapita, na nilishamwambia wewe mkuu wa usalama anipitie mimi nimpitie siku moja pale kwake. Tuongozane naye mimi tupande, hapa nitamvalisha mimi koti la babu, si aliniachia hapo nyumbani.
Avae kawaida, avae kiraia.
Atavaa koti la babu yangu, tuingie kwenye DALADALA kutoka tunakotoka, ashuhudie trafiki wake wanavyochukua rushwa.
Ila amwendi na nyamba kule.
Huo masa tutampitia tukitoka. Yaani hela nyingi, ukitaka kujua rushwa imekuwa kama vile ndo fasheni. DALADALA wanafurahi kweli wakisimamishwa tu hivi. Wanashuka.
Anashuka konda.
Anashuka conductor, utakuta wanaongozana hivi 7 8 wanaenda kule kumfuata bwana mkubwa kule. Sasa hilo gari analokuaga nalo kwenye mifuko yake ni gari gani? Costa anaziacha huku, wanamfuata. Wakirudi tuondoke. Kimefanyika nini? Kachukua rushwa.
Na yale majamaa huwa natamani nishuke nilikamate limoja nilisachi mfukoni, lina 2000 mbili nyingi kweli. Lakini hasira zinanishika, najiuliza nitajichukulia sheria mkononi. Wale watu hao ukiwaambia watu wa usalama, watu wenu wanachukua rushwa hapa. Lilikuwepo limama moja pale Magomeni pale mbele ya kituo cha usalama.
Usalama.
Nimesema mara chungu mbovu. Siku hizi nashukuru Mungu, sijui kaenda wapi. Sijui kachukuliwa wapi, sijui. Nashukuru kweli. Yule alikuwa anasimamisha daladala hata 20. Alafu watu wanapanga foleni. Limama fulani linene hivi, sijui Mwantumu, sijui Kurusumu. Alikuwepo pale. Na nikasema mimi kwenye kipindi, ananikera kweli yule mwanamke, kwa sababu sikatai mambo hayo, lakini unafanyaje waziwazi namna ile? Sasa mwenyekiti, BODABODA hawa fedha nyingi sana wanaziingiza kwa hawa. Yaani mifuko wanawapa matrafiki, wanawapa ni si wanakamatwa. Nenda hapo Mbagala. Ukishafika pale wanawarukia. Kwa sababu BODABODA si unajua wana hivi. Sasa ukishapunguza mwendo tu, wale jamaa walioko pembeni wanakurukia, wanachomoa funguo.
Na mijeledi juu wa mgongo.
Hela zinabaki pale, hazina risiti. Ila wenyewe wanajisikia raha kabisa kwamba walinikamata polisi, nimewatoa kidogo, nimeachika.
Nimeachika.
Mbona sasa wewe hizi hela kadiri tunavyotengeneza nani, hela zinavuja na watu wanajisikia. Mimi nakwambia ukitaka kugombana na conductor na dereva wake, watetee kuhusu traffic. Waambie wewe unaenda kufanya nini kule, mwache aje, utasikia mzee wewe utashuka, lakini sisi tutabaki, ndo kazi yetu, ndo ugali wetu. Ukigombana nao hao wanakuandikia tu hata bila makosa.
Nongwa.
Unaona, wakikuwekea nongwa wewe unafikiri sisi tutaishije? Wewe mzee kaa kimya bwana, wewe utashuka. Yaani unatetea siende kutoa rushwa, yeye anakuona wewe mbaya. Sasa ndio hivyo, BODABODA wakiwekewa utaratibu wa kuheshimika, wakalipa fedha, wakathaminika. Leo hii unaniambia eti BODABODA akasome, anasomea nini? Wakati wanajifunza tu huko mitaani kule.
Mtaani.
Waende wakalasimishwe, wahakikiwe tu kwamba je, wanajua? Wapewe leseni zao waondoke. Unampeleka tena darasani, mnaenda tena kumlipisha tena hela kule za nini? Anajua kuendesha pikipiki, njoo tu test, kata kona hapo, kata kona kule. Sheria ziko, sheria za msingi tu chache. Hayo masheria yao 200, hata wao wenyewe matrafiki hawafuati. Sheria chache tu ambazo za muhimu ambazo tunakutana nazo barabarani kila siku.
Za muhimu. Kila siku.
Sijui umeelewa? Hayo maswali eti punguza mwendo, wanyama wanavuka hapa. Mimi nilishaenda kwenye barabara za wanyama.
Nafahamu hata kama siendeshi gari.
Kwanza mimi naendaga kwenye mbuga za wanyama. Mimi nienda nikafanya nini?
Jamani, mjini si kuna ng'ombe na mbuzi.
Mimi niko Dar hapa, alafu unaniambia eti alama hii ni ya wanyama.
Buguruni wewe hujaona mbuzi?
Wanyama nimekuambia mimi naenda huko.
Kuna wale mbuzi wa mzee Kishapu wale wanavukaga wale wanajiongoza wenyewe wale.
Na wao Buguruni wanaokulaga mandazi
Ndio hiyo.
Sasa vitu vya hovyo hovyo, mimi nasema wao kama daladala au kama BODABODA walipaswa tu kujua kwamba hii kodi yao inatumika kivipi. Kama itatumika kuwapa heshima, ni bora waipe serikali, pengine inaweza ikatengeneza hata barabara, kuliko kuwapa hawa trafiki hawa na mapolisi polisi wahuni huni hawa kila siku 2000 3000. Nataka nikwambie daladala kwa siku wanatenga karibu mpaka shilingi 15,000
kwa ajili ya kutoa barabara.
kwa ajili ya yani ni peace kabisa. Wanaandaa na wameziweka kabisa 2000 mbili, anakaa nazo dereva kule. Na ili uende ukatoe rushwa unatakiwa uambatanishe na listi ile ya zamani.
Kwa hiyo shida sio kutoa faini ya kosa ambalo unalo. Shida ni kwamba hiyo faini inaenda serikalini.
Basi. Na mimi ndio mwenyekiti nacho nani kama nyongeza hivi.
Asante sana.
Alikuwa anazungumza master. Hawa watu wa daladala hizi hela zote zinazokwenda na BODABODA, hela zile zingetengenezewa mfumo zikaondoa na kisi ya mafuta. Zingeondoa na kisi ya mafuta, kwanza wanufaika wa kwanza wangekuwa wenyewe BODABODA, kwa sababu mafuta ingeshuka.
Wao wenyewe, yes.
Yaani waione kwamba kweli tunatozwa 1000, lakini hii 1000 yetu imeshusha mafuta. Yaani mbona vitu rahisi? Lakini tunazuia, matokeo yake tunaziacha fedha zinaenda kwenye mifuko ya wahuni. Zinaliwa huko, sisi hatujui. Na umesoma hapo nani itakuwa ni Madam Wepe hapa amezungumza, hii ni bajeti ya TRA. Unajua maana yake ni nini?
Nani ile Raia Mwema limeandika.
Inatokana na ushuru na kodi.
Usimamizi wa kodi, yes.
Sasa huko wao wanafanya mchezo mchezo, vitu vingi. Watu ukienda sasa hivi kwenye mabanda haya ya kubeti haya, yani wamejaa vijana kule chungu mbovu, wanabeti kila siku. Wewe kijana kama anabeti kila siku, ukiweza kumchukulia shilingi 2 tu, wangapi wanabeti? Umekusanya kodi kiasi gani? Na wakaza yeye haumii.
Sasa kwa mfano hata hizi simu zina kodi yake. Yaani kwa mfano sasa hivi ukienda ukikopeshwa simu, wakati wewe unatuma hiyo hela, wanakukata hela ya kutumia. Unaona jinsi ambavyo makampuni ya simu yana akili? Yameweka pale kwamba wewe unadaiwa shilingi elfu, si unatakiwa utoe kila siku 1200. Umenielewa? Wakati unaituma hiyo 1200 kwenda kwenye namba yako ya kulipa ya simu hiyo uliyokopeshwa, wanachukua chao.
Unajua mwenyewe.
Utajua wewe mwenyewe. Kwa hiyo inabidi uweke labda 1250 ili wachukue ile 50 kule iende 1200 kamili.
Na kweli ukiangalia
Na watu wala hawaumii, hawajali chochote, wanatoa. Lakini serikali Mungu.
Bora unyamaze. Yamemfika hapa.
Pikipiki sasa hivi hapo kwenye F, namba F, si ndio? Wanakaribia G. Hata magari hayajafika huko, bado hapo kwenye E.
Zilipo
Yani kwa kuona ni kwa namna gani pikipiki zinanunuliwa sana.
ongezeko lake.
Yes. Kwa hiyo ni 9992 anasema big point. Mwese anasema Manyota, ile pesa wanayochukua traffic ni ya kulindia ai, we tuheshimiane bana.
Ya kufanyaje?
Yani kulindia eti nani? Hana maana kabisa. Maboresho anasema Manyota uko sawa kabisa. Davis Nyandinde anasema amesema asipotoa rushwa anaandikiwa makosa mengi ya kusingiziwa, kumbe sababu ipo. Basi wasemeni polisi kwa kutokuwa wazalendo kubambika watu makosa yanayosababisha mtu afanye hivyo. Oswa Ome. Lakini kabla sijaendelea kusoma maoni kwa hoja yako, maanake inaonyesha kwamba sisi wenyewe pia, usimlaumu polisi peke yake, sisi wenyewe pia sio wazalendo, kwa sababu kwa mfano gari zima tunashindwa kuwa na kauli moja kwamba hili ni kosa, mmoja akiwajibishwa, unahisi kesho atarudia.
Mwenyekiti hawataki hao watu watetee.
Hawataki kutetewa, ni kweli.
Yaani kwanza trafiki, yani huyo conductor na dereva wake hawataki.
Tena watakutukana hata.
Lakini pia hata abiria wenzio. Nataka
Hawataki.
Na wenyewe wengine bwana
nikuambie hivi, wewe njoo kule
Hawataki.
tutachelewa,
kwetu, ngoja kwanza, wewe njoo kule kwetu.
Tutachelewesha bwana.
Sisi kule kutoka Chamazi asubuhi unapokuja Kariakoo, nauli ya serikali ni shilingi 900.
ila unalipa 1000 ngapi?
1500, 1300.
Nauli ya serikali shilingi ngapi?
Kadiri unavyokwenda 900. Kwa hiyo wanaongeza 400, inakuwa shilingi 1300. Sasa wewe ukitaka kuona Tanzania hii na Watanzania wa Tanzania yao, wewe kataa kulipa hiyo 300. Panda, alafu useme hakuna bwana, mimi natekeleza sheria.
Alafu ujifanye unajua sheria.
Kuna sheria kabisa yani.
Unapigwa makofi.
Yaani wenzako yani watakuaibisha. Kwanza uwe peke yako, siku una test huo mtambo. Ukishakuwa na mkeo ukirudi nyumbani atakuona wewe sio mwanaume kabisa.
Wewe hamna kitu.
Atakuona wewe mwanaume suruali tu. Utadhalilishwa na abiria wenzio.
Lakini pia makondakta niongezea hapo kama alivyosema Jaji Manyota. Yaani wanaona ni bora watoe ile rushwa kuliko kwenda kuandikiwa makosa ambayo watalipa ile hela kihalali ikaingia kwenye mfuko wa serikali.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.